Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, naomba nikaribishe tena kwa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili, ikiwa leo ni Agosti 21 mwaka 2023. Moja kati ya taarifa ambayo imepata nafasi ya kuzungumza sana inamuhusu Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Kikwete akizindua kanisa la SDA huko Rorya Mara. Amesema kuchanganya dini na siasa kutaathiri umoja na kutishia amani, usalama na utulivu tulionao.
Napenda kutumia nafasi hii kukumbushana kuhusu tunu nyingine muhimu, nayo ni kutokuchanganya dini na siasa. Tukiivunja tunu hii, gharama yake tutaiona. Na kama kuna viongozi wa dini wanaotaka kutuelekeza kuitumia dini kwa manufaa ya kisiasa, na kama kuna viongozi wa siasa wanataka kuitumia dini kwa manufaa yao ya kisiasa, na waombeni ndugu zangu, tuwanyanyapae. Siku ikifika ambapo wanachama wa chama cha siasa au uumini thabiti wa dini ukawianishwa na chama cha siasa anachokifuata, ndio mwisho wa nchi yetu. Mtakuwa na vyama vya siasa vya Wakristo, na vyama vya siasa vya Waislamu, na vyama vya siasa vya walokole, mna vyama vya siasa vya watu gani? Kuwafanya Watanzania kuyatazama masuala ya kisiasa, masuala ya kiserikali, masuala ya utawala kwa mtazamo wa dini zetu ni jambo hatari. Halikadhalika, watu kuyatazama masuala ya dini kwa mtazamo wa siasa za vyama vyao si jambo lenye afya kwa taifa letu. Yote mawili yataathiri umoja na kutishia amani, usalama na utulivu tunao ufaidi hivi sasa.
Na taarifa nyingine inasema kuwa tathmini iliyofanywa na kamati ya kudumu ya bunge ya uwekezaji na mitaji ya umma PIC katika mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF nchini Tanzania imebaini hali isiyoridhisha katika hesabu zilizofungwa Juni 2023 ambapo mfuko una upungufu wa shilingi bilioni 152 za makusanyo. Pia upungufu huo umekuwa ukijirudia kutoka mwaka 2019 2020 shilingi bilioni 49, 2020 2021 bilioni 109, 21 22 bilioni 204. Mali za mfuko zimekuwa zikipungua kutoka thamani ya shilingi trilioni 1.2, trilioni 1.1 hadi trilioni 1.9. Aidha, PIC imebaini NHIF ina matumizi makubwa kuliko mapato, huku mtaji wa mfuko ukipungua kutoka shilingi trilioni 1 hadi shilingi bilioni 700. Ongezeko la wanachama nalo limekuwa la kusuasua kutoka milioni 1,050,000 mwaka 2020 hadi milioni 1,350,000 mwaka 2022. Wakati eneo la kusini mwa jimbo la California likikumbwa na dhoruba isiyo ya kawaida ya msimu wa kiangazi Jumapili alasiri, tetemeko la ardhi la kipimo cha 5.1 cha Richter pia liligonga eneo hilo, kwa mujibu wa idara ya jiolojia ya Marekani. Hakukuwa na ripoti za mara moja za uharibifu, sheriff wa kampuni ya Ventura alisema katika ujumbe uliochapishwa kwenye mitandao ya kijamii. Awali mafuriko makubwa yalikumba mitaa kadhaa katika eneo kame la Mexico na baadhi ya California siku ya Jumapili, wakati dhoruba ya Hilary iliposonga ufukweni ilisababisha mvua kubwa ikielekea kusini mwa California na kusababisha wasiwasi kuongezeka kwa mafuriko makubwa huenda yakatokea katika maeneo ya kaskazini kama jimbo la Idaho ambalo ni nadra kupata mvua kubwa kama hiyo. Watabiri wamesema Hilary ilikuwa dhoruba ya kwanza kitropiki kupita eneo la kusini mwa California katika miaka ya 84 na kuleta uwezekano wa mafuriko makubwa, maporomoko ya ardhi, vimbunga, upepo mkali na kukatika kwa umeme. Hilary ilitatua kwenye pwani ya Mexico katika eneo Yenye idadi ndogo ya wakazi takribani kilomita 150, kilomita 250 kusini mwa Ensenada, ikielekea eneo la Tijuana Jumapili jioni na kutishia makazi ya muda kwenye milima iliyoko kwenye mipaka wa kusini mwa Marekani. Na Wizara ya Mawasiliano ya Teknolojia ya Somalia imeagiza mamlaka inayoratibu utoaji wa huduma ya intaneti nchini humo kuzima uwezo wa kufikia mtandao ya kijamii ya TikTok, Telegram na tovuti ya kamari ya 1xBet. Waziri wa Mawasiliano ya Teknolojia Jama Hassan Khalifa alitoa agizo hilo katika taarifa yake Jumapili, ikitaja sababu za kuzuia makampuni hayo ili kusalama na kusambaza habari za ugaidi. Taarifa hiyo ilisema ukiukwaji wa mara kwa mara sheria na makundi ya kigaidi yanayotumia mitandao ya kijamii kuathiri usalama na utulivu wa jamii. Wizara hiyo ilisema inafanya kazi kulinda maadili ya watu wa Somalia wakati wa kutumia njia za mawasiliano ya mitandao ambazo zilisema zimeathiri mfumo wa maisha na kuongeza kile kilichosema ni tabia mbaya. Kulingana na taarifa hiyo, unaamriwa kuzima mtandao iliyotajwa hapo juu kufikia Alhamisi Agosti 24, 2023 saa 11 jioni, Khalifa alisema katika taarifa hiyo. Yote ambaye hatafuata agizo hilo atakabiliwa na hatua za kisheria zikiwemo wazi zinazofaa, aliongezea. Kundi la wanamgambo la Alshababu mara kwa mara hutumia huduma ya kutumia ujumbe wa Telegram ili kuchapisha video zake, taarifa kwa vyombo vya habari na sauti za mahojiano na makamanda wao. Na taarifa ya mwisho ambayo nafunga kurasa kutoka kwetu hapa DW24 Swahili inasema kuwa rais wa Pakistani Arif Alvi amesema alikataa kutia saini miswada miwili kuwa sheria ambayo itatoa mamlaka zaidi ya kuwafungulia mashtaka watu kwa vitendo vya kuipinga serikali na jeshi, hatua ambayo wizara ya serikali imesema ni kinyume cha katiba. Miswada hiyo miwili tayari ilipitishwa na mabaraza yote mawili ya jumbe la Pakistani, lakini Alvi ni mwanachama wa chama cha waziri mkuu wa zamani Imran Khan na Pakistani Tehreek PTI, ambapo kinapinga serikali ya muungano iliyopitisha miswada hiyo miwili. Mungu kama shahidi yangu, sikutia saini mswada wa marekebisho ya sheria ya siri na mswada wa marekebisho ya sheria ya jeshi la mwaka 2023 kwa sababu sikubaliani na sheria hizi, alisema kwenye mtandao wa X ambao zamani ulijulikana kama Twitter. Amesema aliwaomba wafanyakazi wake kurejesha bungeni miswada hiyo ambayo haijasainiwa ndani ya muda uliopangwa na kuifanya isifanye kazi. Na huo ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Vile vile tunapatikana TikTok kwa jina la DW24 Swahili. Usisahau pia kulike, comment na kushare kupitia YouTube channel yetu ya DW24 Swahili ili wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.